Yes guys, mambo vipi? So kama dawa, jina langu najua mnalifahamu, naitwa Director Wezo. Na leo kwenye hii video tunaendelea tulipoishia. Video ya kwanza niliwaelekeza namna ya kufanya effect za kichawi na wengi mlipenda na mlifurahia pia kuwafundisha haya mambo. Lakini leo kwenye hii video tunaendelea tulipoishia, nitawafundisha namna mnavyoona kwenye movie mtu anatengeneza labda mchawi au mganga anafanya fanya hivi madawa, alafu yale maji au kwenye sufuria wanaonekana watu. Sasa wale ambao anawawinda au anataka awatupie labda mzimu, awatupie midawa, awaue. Kwa hiyo sasa leo nitawapa hiyo mbinu, nitawatengenezea hiyo effect. Hii ni movie ambayo tulishoot tayari, ipo YouTube kwenye account ya Samkibo Music. Unaona kwenye account ya Samkibo Music nimewawekea link hapa, nimepiga pin hapa link hapa. Kwa hiyo hii link ukiclick hapo utapata kwenda kuangalia hii movie. Japo effect tuliyofanya mle kidogo mashine yetu ilikuwa inasumbua, kwa hiyo kuna sehemu nyingine imezingua kidogo, lakini acha nikuelekeze nilipokuwa nimefanya hii effect ya maji, kwamba jamaa bibi yule alikuwa na wanga wanga nini akafanya fanya mambo yake, baadaye ikaonekana sasa watu wale wanatokea, mtu na mtoto wake. Kwa hiyo aliokuwa anamuinda ni yule mama. Kwa hiyo mama akatokea akamtumia kimondo. Mama ni huyu hapa. Mama ni huyu hapa.
Mama, mimi nishaambiwa.
Ehe, alikuwa anaongea na mtoto wake, wanabishana sijui nini na nini na nini, lakini kule upande wa pili yule kwa yule mchawi alikuwa anaona. Sasa twende kwenye point. Anza kuloga hapo hapo. Aya, toa mkono. Sawa, tunachukua hiki kipande ambacho nilimwambia anza kuloga, ni hiki hapa, hiki nakiweka hapa. Ehe, lakini kipindi anafanya fanya hivyo, kuna bidi yatokee mauzauza fulani hivi. Unaona? Aha, kama hivi atokee mauzauza. Yanapotokea mauzauza ndo ile dawa zinaonekana, wale watu wanaonekana. Sasa watu ambao wanabidi waonekane ni huyu mama, kwa sababu ndo anawindwa sana. Huyu mama huyu, tunafanya kitu kimoja.
Hivi unajua wenzako wanakuzuga, wanakudanganya.
Wananizuga. Hawezi nizuga.
Sijui kitu chochote, nishakwambia.
Sasa hapa aliposhtuka ndo akatuma kimondo. Akatuma kimondo. Kuna shot nilishuti, yule mama anatuma sasa kimondo kinakuja kumpiga huyu mama. Unaona yule mchawi. Kwa hiyo mimi nachukua hiki kipande. Ehe, hiki hapa. Sasa hiki ni hiki hapa. Sasa ni kitu simple sana, kama ukiangalia kwa umakini mimi ninavyofanya na wewe ukienda kufanya utapata kitu simple sana na bila shida yoyote. Unafanya kitu kimoja tu. Hii video hii hapa, unagusa hii video yako ambayo ni hii. Tukizima video yetu ni hii hapa, huyu mama. Tunafanya kitu kimoja. Tunaenda kwenye effect control. Effect control tunakuja hapa. Tuna click mara moja. Tunapata kiduara fulani. Ehe, sasa mimi nasogeza kwa huyu mama huyu. Tunayomuinda ni huyu mama. Unaona? Hapo unaweza kukuza kidogo. Safi. Hiki hapa. Sawa, sasa hapa unafanya kitu kimoja, unafika hapa, unashusha kidogo, unaenda hivi, unashusha hivi, unaenda hapa hivi, hivi. Alafu sasa unaanza kulaza. Na huku picha yake unashusha.
Kitu kimoja, nashusha mama kwenye hicho kibeseni tamweka huyu mama. Weka huyu mama, huyu mama ndo anawindwa hapo. Kishamaliza kuweka hivi, unaweza kukuza hiki kidogo kwenye sufuria. Unaona inavyoonekana eh? Unaona anavyoonekana. Sasa pia una uwezo sawa, una uwezo wa kufanya huyu mama akaonekana kama kwenye maji, yani akaonekana kwamba na ye kama maji anavyoyumba yumba hivi na yeye anayumba yumba, lakini inategemea sasa wewe unatakaje. Unaona eh? Naweka hivi, ukishaweka hivi huyu mama ndo anaonekana. Sasa fanya kitu kimoja, analoga anazungusha, mama anatokea huyu. Anaona kumbe mchawi wetu ni huyu, kumbe mchawi wetu ni huyu. Okay, nasogeza hii kidogo mpaka hapa. Hapa mpaka hapa tuseme taishia hapa hivi, sawa. Haya, sasa hii utafanya kitu kimoja. Hii utafanya kitu kimoja hapa. Tumeweka ngapi? Sina kitu hapa. Sasa unachohitajika wewe kufanya, fanya kitu kimoja. Hizi kwenye mask hapo una copy hizi namba, alafu pia unapoteza, unampoteza. Sasa ili kumfanya atokee sasa huyu mama anapofanya fanya hivi, una click hapa mara moja, unasogeza kwenye keyboard mara mbili, moja, mbili au tatu, unakuja kupaste zile namba ambazo ulikopi hapa, alafu unabonyeza enter, alafu una zoom kidogo ili atokee taratibu. Huyu mama anatokea hivi. Okay, hapa tena bado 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 bado. Okay, jaribu tena. Aha, bado bado, zoom tena mpaka hapa, tunajaribu kuangalia. Ehe, anapotokea hivi sasa, hapa inabidi anapoacha ndo atokee huyu mama anapo inatokea hivi. Ehe, kwa hiyo hapo labda kwa hapa ndo aanze kutokea hapa tayari hapa. Kwa hiyo hapa natokea naongea ongea we, baadaye sasa nilishuti scene ambayo anapigwa na kimondo. Sasa mimi leo nataka tu nionyeshe hapa, sawa. Naweka hivi hapo, sawa. Sasa hapa tunafanya kitu kimoja. Napandisha kidogo, tunaweka hapa. Tunataka tuweke effect kidogo kama smoke, moshi moshi huu hapa. Unachukua hii ni screen, una download tu hii screen. Una download hii screen, unachukua, mimi naweka hapa juu. Napoweka hapa juu, unachokifanya naenda kwenye effect, naandika key, unaona key, alafu nachukua hii hapa key hapa hii, nakuja kuweka kwenye hiyo nani, hiyo smoke hiyo, alafu naenda kwenye effect control na click hapa mara moja, alafu nakuja kubonyeza hii background hiyo ya kijani. Alafu nakuja hapa naweka hapa okay. Sawa. Alafu hii smoke naikuza kidogo. Unaona eh? Kuza hapa kidogo hivi. Naweka hapa. Alafu nakuja hapa naweka screen hivi. Kwa maana kuna smoke fulani mnaona kama kamoshi fulani hivi kanatokea. Tuseme kuanzia tu hapa, tuanzie hapa. Kuna kamoshi fulani kanaanza kutokea, basi baadaye anaonekana huyu mama. Sasa aka kamoshi unaweza kufanya kivyovyote. Unaweza kuweka hapa, hapa anaonekana hivi. Yes, hii inaonekana kabisa kama maji sasa yanabadilika, yani kama kuna vitu vinatokea. Kwa hiyo inaweza kuweka hata hapa, anapofanya fanya hivi, baadaye inaanza kutokea, inatokea, inatokea, baadaye naenda anatokea yule mchawi. Unaona kama hivi sasa anatokea huyu mama ambaye anataka kulogwa. Kishamaliza hapo, ilikuwa ukiweka hivyo basi unaweza kuweka sasa hizo nani hizi effect sasa. Haya, mimi kawaida nina plug yangu ambayo ya effect na vitu vyangu vya effect ambavyo nikifika hapo kwenye window na kuja hapa, aha, kuna vitu vyangu hapa. Subiri, japo kuna baadhi ya vitu vimetoka hapa naona sivioni, lakini nitaviweka sawa tu. Ngoja tufungue hii sound, yani kwenye masuala zima ya sound. Okay, hii hapa nikiklik hapa nakuja kuangalia sound hapa, nakuja kuangalia sound, nachukua hii naweka hapa. Okay, naangalia nyingine, angalia nyingine ambayo itakaa, naweza kuweka hapa mwanzo, pia mwanzo, nasogea huku, nikasogea hata hapa hivi. Sawa, kaweka hapa. Weka hapa sasa, napangilia sasa hapo, napangilia sasa, naweza kuplay, naweka, natokea hii. Sasa hapo unaweza kuweka kisound ambacho kitakuwa kinaleta attention, si unajua eh? Attention. Anakuja analoga bomu linalipuka hapa, linakuja linakuja linakuja, alafu inakuja hii sasa. Sasa hii ikae na hii ili ipokee vizuri, ikae na hii ili ipokee vizuri na kwa hii hapa ikae kwa hapa, isogee hivi, isogee huku kidogo na huku isogee kaa hivi, alafu huyu anasogea kwa hapa, inakuwa hivi. Okay, hivi. Kwa hiyo hapa unakuwa tayari ushamaliza kufanya effect ya hicho kibeseni. Kwa hiyo naamini kuanzia mwanzo mpaka hapa utakuwa umepata kitu kwenye hii video. Unaona? Unaamini kuanzia mwanzo mpaka mwisho utakuwa umejifunza kitu kupitia hii tutorial.
Kwa hiyo hata kama unavyoshuti kuna watu wamekaa pembeni humu wanataka waone kitu kinachotokea kwenye sufuria au kwenye kibeseni, unaweza kuweka seti yako vizuri, kamera unatega kwa juu, baadaye unawapiga wale watu, una seti vizuri kabisa na inaonekana bila shida yoyote. Kama nilivyowaambia, nitakuwa nafundisha kila kitu kinachohusiana na Premiere Pro, na video itakayofuata nitawaonyesha mchawi anavyoyeyuka kwa faster. Yaani umesimama na shangaa tu kitu kinapita vum, afu kugeuka hivi hakuna mtu. Na nitawaelekeza jinsi inavyoshutiwa na mpaka kuja kutengenezwa kuwa fresh kabisa, na mtu akiangalia pia anaona kabisa da, umefanya fanyaje hapa, lakini ni kitu fulani simple sana, yani ni kitu fulani simple sana, lakini sema tu kwa sababu unakuwa hujui, mtu hawezi kukufundisha na kukuambia. Lakini nataka nikwambie tu, kama utakuwa uko makini na hii channel ya Director Wezo, utakuwa mkali sana kwenye effect. Na mimi sitaki kumnyima mtu bwana. Itakuja siku na mimi nitakuwa umri umeshaenda, mambo mengine inabidi ufanye vitu vingine au maisha mengine yaende na jambo langu, kwa sababu ulikuwa unanifuatilia, so naweza nikakucheki nikakupa kazi, kwa sababu labda nitakuwa nishaachana haya mambo, kwa sababu ninafanya hizo effect, nafanya color grading na vitu vingine. Ukiangalia kwenye hii channel utaona kuna vitu vingi sana ambavyo nimefanya. Hii movie ni movie yangu ya pili kushuti. Ya kwanza ilikuwa Usiku wa Manane, ya pili ilikuwa ni hii hapa. Lakini nitawekea link hapa za movie zangu, mnaweza kwenda kuangalia kule kwenye channel ya Samkibo Music. Ni msanii anaimba, utaangalia pia na kazi zake. Kwa hiyo acha mimi leo niishie hapo, kuanzia mwanzo wa video mpaka mwisho wa video, naamini tutakuwa umejifunza kitu kupitia hii video. Itakuwa nyama sana. Bwana, nawapenda sana. Ciao, tuendelee kwa pamoja, tuendelee kuenjoy.